Uwepo wako pamoja na mimi ni wa muhimu sana. Asante sana kuchagua kuwa pamoja na mimi. Wewe ni mtu wa maana mno. Sasa hapa mahali panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Kampuni ya mawasiliano ya Halotel imezindua huduma mpya ya mawasiliano iliyopewa jina la Vicoba Park ambayo itawezesha Watanzania waliokuwa kwenye vicoba kuweza kuwasiliana bure katika vikundi vyao. Na Mamlaka ya Mapato nchini TRA imetoa taarifa ya makusanyo ya mapato ya kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2017/2018. Taarifa ya Asia Matona inafafanua zaidi.
Kuendelea kukua kwa teknolojia ya mawasiliano nchini kumekuwa chachu ya maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, jambo ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo miongoni mwa Watanzania. Licha ya maendeleo hayo, bado makundi mbalimbali ya kijamii hayaonekani na kupewa kipaumbele, jambo ambalo huleta changamoto katika makundi hayo. Kufuatia changamoto hiyo, kampuni ya Halotel imeamua kuja na hili.
Kuweka mawasiliano ya bure kwa vikundi mbalimbali vya wajasiriamali vitarahisisha kwa kiasi kikubwa sana kupunguza gharama ya mawasiliano ambayo vikundi hivi vilikuwa vinaingia.
Na tukaona ni bora tuwape hii huduma katika hivi vikundi vidogo vidogo, kwa sababu wanawasiliana kwa mara nyingi na ni mawasiliano ni sehemu kubwa sana ambayo inachukua pesa katika mifuko yetu.
Na hii ndiyo njia itakayotumika kujiunga na huduma hiyo.
Wanachopaswa kufanya wanachama wa vikundi hivi ni kutembelea duka lolote la Halotel na kuweza kusajili laini maalum.
Joshua Mtali ni mwakilishi wa wajasiriamali ambapo anaeleza matumaini yake juu ya huduma hiyo.
Kulingana na hili, inaonekana kwamba Halotel wameamua kuigusa jamii moja kwa moja, kuhakikisha kwamba jamii inanufaika kupitia mtandao wa Halotel, kuhakikisha kwamba vikundi hivi vinanufaika. Kunufaika kwa vikundi ni kunufaisha jamii.
Ili kujiunga na huduma hiyo, wanachama wanapaswa kuwa na laini mpya ambazo ni maalum kwa ajili ya huduma hiyo. Na eneo la ukusanyaji kodi wa kiwango cha juu ni moja ya jambo ambalo kwa miezi kadhaa sasa limekuwa likijengea sifa kubwa katika serikali ya awamu ya tano. Mamlaka ya Mapato nchini TRA imetoa taarifa makusanyo ya mapato ya kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka.
Katika miezi hii mitatu ya mwanzo wa mwaka tumefanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 3.65, na makusanyo haya ni sawa na ukuaji wa asilimia 1.2 ukilinganisha na kipindi cha miezi mitatu ya mwaka jana wa fedha.
Na hapa Kayombo akasisitiza wamiliki wa majengo kuwahi kulipa kodi mapema kuepukana na usumbufu usio wa lazima.
Wale wote ambao wana majengo nchi nzima wawahi walipe kodi zao za majengo kuepuka usumbufu ambao tumeupata mwaka jana. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa kuwa bado tuna miezi karibu 9 kabla ya mwaka wa fedha kwisha, wawahi kila mtu alipe kodi yake ya majengo mapema.
Sawa, Jacob Mbuya anajua vina bei sana hivyo. Jacob Mbuya ndiye ambaye anakuja sasa hapa ili aweze kukushika mkono vizuri, halafu viwanjani mtatembea salama na atakamilisha habari usiku wa leo. Godfrey Kusolwa leo amenikumbusha sana habari ya Ellen Johnson na amefanya niweze ku flashback na kufikiria vitu vingi sana. Ellen Johnson, ukisoma historia kwake alivyopambana tangu amepata watoto kabla ndoa, baadaye akaolewa na vitu vikawa vigumu mpaka baadaye akawa rais, inanifunza jambo moja. Mazingira yasiwe sababu ya kufanya wewe usifikie ndoto yako. Sijui unanielewa kinachokiongea. Pambana na hali yako mpaka uhakikishe kabisa kwamba ulichokuwa unakitaka unakidhamiria kimekuja katika uhalisia.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.